Hii ni hatua kubwa ya mafanikio na hii ni hatua kubwa kwa Rayvanny baada ya kuvuta ndinga mpya ambayo ni Rolls Royce. Rayvanny amenunua Rolls Royce. Yes. Moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia mafanikio yake yanaendelea kuonekana pale ambapo anazidi kufanya mambo makubwa. Ukumbuke kwamba kwa Tanzania msanii pekee ambaye alikuwa anamiliki Rolls Royce ni Diamond Platnumz, na sasa hivi Rayvanny pia amenunua Rolls Royce. Miezi michache iliyopita Rayvanny alikuwa amenunua G-Wagon, lakini sasa hivi ameongeza idadi ya magari, na unapoongelea Rolls Royce ni moja kati ya magari ambayo ni ya kifahari na ya bei ghali zaidi. Kwa hiyo Rayvanny pia amekuwa kwenye orodha ya wale wasanii ambao wanamiliki magari ya kifahari yenye bei mbaya. Ukiongelea Rolls Royce ni gari ambalo huwezi ukalipata kwa bei ya rejareja, yani huwezi ukalipata kwa bei ya chini, si chini ya mabilioni ambayo yametumika kulinunua gari hilo, japokuwa hajaweka thamani ya gari hiyo, lakini si chini ya mabilioni au bilioni ambayo imetumika kuinunua ndinga hiyo ya Rolls Royce. Sasa kupitia video hii ambayo Rayvanny ameiposti kwenye Instagram yake kuonyesha ndinga yake hiyo mpya ambayo ina rangi nyeupe, Rayvanny bana ameandika caption hii hapa, another one RR, ikiwa na ishara kwamba ni ndinga nyingine ambayo ameongeza kwenye idadi ya magari yake ambayo anamiliki. Sasa kitu ambacho kimevutia zaidi ni vile ambavyo wasanii wengi wameonyesha kumkubali na kukubali hiki ambacho Rayvanny amekifanya kama kupiga hatua nyingine kwenye maendeleo yake. Sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameonyesha kupendezwa na hiki ambacho Rayvanny amekifanya au kukubali hatua ambayo Rayvanny amepiga. Diamond Platnumz ameandika Chui Man, ikiashiria kwamba amekubali mziki wa Rayvanny. Lakini Billnass pia ametoa comment yake, umefunga kipindi, kanyosha na mikono. Una maoni gani kuhusiana na hatua hii kubwa ambayo Rayvanny ameipiga? Acha hapo maoni yako, lakini usisahau kusubscribe Dems Media kwa taarifa nyingine.